Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati aliyekuwa kinara wa mabao wa Dar es Salaam Young Africans David Molinga akitua kunako timu ya Zesco United ya Zambia na kutambulishwa rasmi, klabu hiyo ya Zesco United imeachana na aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans George Lwandamina. Hii ni baada ya kocha huyo kufikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake. Mtendaji mkuu wa Zesco United FC Richard Mulenga amemshukuru Lwandamina kwa kazi yake nzuri aliyoifanya wakati anaitumikia klabu hiyo. Katika miaka mitatu aliyokaa George Lwandamina tokea alipoachana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, aliiwezesha Zesco United kutwaa mataji mawili ya ligi kuu ya Zambia na taji moja la Absa. Na hadi Lwandamina anapishana mlango na Molinga, Zesco msimu uliopita chini ya George Lwandamina imekosa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, pia ikiukosa ubingwa wa Zambia. Zesco wamemnyakua Molinga ambaye kabla ya kuachana na Dar es Salaam Young Africans alidai anatakiwa Kongo na Morocco. Hata hivyo, Molinga anakuwa mchezaji wa pili kuachwa na Yanga kisha kuwa lulu ndani ya Zesco United. Kwani Yanga waliwahi kumtema Thabani Scara Kamusoko ambaye aling'ara sana na timu hiyo ya Zambia na sasa ni Molinga. Basi tunamtakia kila la heri Molinga katika timu yake hiyo mpya ya Zesco United ya huko Zambia. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.